Acha kujilinganisha na watu. Mimi sio wewe, wewe sio mie. Na katika hii maisha kila mtu yuko na neema yake, kila mtu yuko na siku yake, kila mtu yuko na baraka zake. So acha kujilinganisha na watu. Kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu kuna wanawake katika ndoa wanajilinganisha na wengine wanawake katika zingine ndoa, na inakuwa inaleta shida katika mandoa zao. Kuna wanaume ambao wametaka kuishi wengine wanaume ijapokuwa hawana kitu, iliwapelekea kuiba, iliwapelekea kusema uongo, iliwapelekea kutapeli watu kwa sababu wanataka maisha kujilinganisha. Usilinganishe na mtu ndugu yangu. Wewe ni wewe na yule ni yule. Fuata maisha yako, kubali hali yako ya sasa, kwa sababu nao kabla hawajapata walikuwa na hali kama yako. Kabla hawajafanyikiwa walikuwa na maisha kama yako. Yaani hawakulamka tu na wakakuwa na pesa wakakuwa vizuri, hapana. Nao wameanza polepole kama basi. Usikate tamaa na usijilinganishe na watu. Fanya yako, focus, omba Mungu wako, na zaidi ya yote ishi utakaso, utaona baraka za Mungu. Maisha ya kujilinganisha ni maisha ambayo inakupeleka pabaya, ni maisha ambayo inakufikisha sehemu ambapo wewe mwenyewe unaanza jutia maisha yako, kwa nini umefanya hivi? Kuna watu wengi wamepata magonjwa, wanawake wengi wamepata magonjwa, sasa anataka kuwe kama yule, yani nivae kama yule, niwe na simu kama yake, lakini kwa kutaka akuwe na simu kama yake ilimpelekea kuuzinifu, na uzinifu umemletea magonjwa. Ndugu yangu, nitaka nikuambie ya kwamba siku ya leo tena, acha kujilinganisha na watu. Wewe si wale, maisha yako ni yako, neema yako ni yako, na neema yako haiko neema ya mwingine. Asante sana, ubarikiwe na Bwana.